Milioni 10 kutoka benki ya National Microfinance Bank NMB. Sasa amekuja meneja wa kanda Janet Shango kutuwakilishia hiyo kwa niaba ya meneja mkuu Ruth Zaipuna. Mimi kwa nafsi yangu ni sana NMB sana sana, kwa dhati ya moyo wangu nawashukuru sana kwa sababu katika mazingira kama haya unamshukuru anayekukimbilia kwa chochote, anayekukimbilia kwa chochote. Na niseme wapo hapa hapa watu wa Morogoro, wakina Ali Saidi, wakina Karua, Chomoka, nani, wengi wamechanga changa, aliyechanga milioni 1, aliyechanga milioni 4, aliyechanga, it's never the amount katika hapa, ni namna ambavyo watu wanavyokufikia. Kutoa ni moyo kwanza. Unapopata mazima zoruba kama haya ndio unajua kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri.
Kwa ujumla hali ya wananchi ni tulivu mno na wamekuwa wasikivu kupokea maelekezo ya serikali, lakini hatua nyingine ni hatua ya urejeshaji miundombinu. Kama ambavyo taarifa tumekuwa tukizitoa mara kwa mara, miundombinu iliathirika kwa kiasi kikubwa mno, hasa miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Kwa upande wa barabara ya Mikumi, tunawashukuru sana wenzetu wa TANROADS, karibia leo siku ya pili wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba mawasiliano sasa baina ya mji wa Kilosa na Mikumi yanarejea kwa haraka zaidi. Kwa sasa hivi pikipiki na baskeli ndizo ambazo zinavuka, lakini kwa magari yamezuiwa, jambo ambalo pia kwa namna moja ama nyingine limekuwa likileta usumbufu, lakini tunaamini kwamba kwa jitihada hizi kubwa ambazo zinafanywa na wenzetu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaamini mpaka kesho mchana daraja lile litakuwa limepitika na shughuli za wananchi za usafiri na usafirishaji kurejea kama zilivyokuwa awali. Kwa upande wa mada, na nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo umekuwa ukipokea maelekezo yake na kutufikishia na sisi tumekuwa tukiyatekeleza. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa historia ya wilaya ya Kilosa na wenzetu ambao wametutangulia na uhalisia wa maeneo yale, Dr. Samia ndani ya mwaka huu amefanya jambo kubwa sana ambalo naamini hata wananchi wenyewe wa Kilosa wanaendelea kumtafakari na kumshukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia shilingi bilioni 13 ambazo zimetusaidia sana kuepusha maafa makubwa katika mji wa Kilosa. Wito wangu bado uhitaji ni mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wananchi 4,000 sio wananchi kidogo, na kuendelea kuwatunza wananchi hao kwa huduma za kila siku sio jambo dogo. Juhudi za serikali ni kubwa, lakini bado tunahitaji na wenzetu wengine kutukimbilia, na naamini kwa sababu tunao wananchi wenye mapenzi mema, lakini tunao
Wewe binafsi mkoa, toka tatizo hili limetokea, pamoja na wenzako mmekuwa ni wepesi kwenda eneo la tukio kwa ajili ya kwenda kutoa misaada mbalimbali. Pia tunashukuru na wadau mbalimbali waliojitokeza kuja kuwakimbilia wenzetu wa Kilosa, tunawashukuru sana. Lakini pia tunatoa wito waendelee kutushika mkono, bado uhitaji ni mkubwa sana. Lakini kwa kutambua kwamba kupitia jumuiya ya wanawake ambao ni kina mama, na kina mama ni kina watu walioumbwa na huruma, nao walikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanaguswa na jambo hili. Kwa nao jumuiya ya wanawake wametoa mchango wao kwa ajili ya kuwashika watu wa Kilosa. Poleni watu wa Kilosa, tuko pamoja. Tunaomba Mwenyezi Mungu aepushe yasitokee matokeo mengine kama haya katika kipindi hiki ambacho hata serikali inafanya jitihada za kurudisha miundombinu ambayo imekwisha kuharibika.
Huwa tunanyanyuka mara moja pale ambapo tumesikia au tumeona kuna maafa. Kwa ndio maana leo hii hapa umetuona tumekuja kukupa pole, na katika pole yetu tunatoa sehemu ya faida ambayo tunaipata katika biashara tunayoifanya ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo sisi hapa leo tutatoa msaada wetu wa takriban shilingi milioni 10 ambapo tutawasilisha vifaa vya magodoro pamoja na vyakula ambavyo tutaviwakilisha kule Kilosa. Tunawapa pole sana mimi binafsi na mameneja wenzangu wa kanda ya kati kwa zama hili ambayo limetupata katika mkoa wetu wa Morogoro. Tunawashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawatakia kila laheri, na Mwenyezi Mungu aendelee kuepusha